Kuna watu wanasema wanakupenda, wanakupenda kuliko kawaida, lakini hakuna anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili yako. Kanisa, wangapi wananipenda? Aha, kumbe wote mnanipenda. Asante sana, nami nawapenda pia. Lakini jamani, leo nikisema utoe uhai wako kwa ajili yangu, uko tayari? Si unanipenda? Tukubaliane hapa hapa. Leo nikisema naomba ufe kwa ajili yangu ili mimi nisife. Yaani wewe ndio uingie kaburini mimi nisife. Si utasema tunamuombea Bwana mpe neema, mtaomba maombi. Lakini kikwembe kile ni kinywe mwenyewe, si ndio? Lakini Yesu alikubali kuja kutufia msalabani. Ni kwa nini? Kwa sababu ya upendo wake kwetu. Alitupenda upeo, akaacha enzi mbinguni akaja duniani kutufia sisi. Sasa basi, kwa sababu alionyesha upendo, na sisi lazima tuonyeshe upendo kwake, ya kwamba sisi kweli tumemkubali, tumemwamini Yesu. Kuna dhiki zipo katikati, kuna mateso yako katikati, tuwe tayari kupita naye. Tusimwache Yesu eti kwa sababu hili limekuwa gumu sana. Tunaacha, tunamweka Yesu pembeni, tumalizane na hili gumu, alafu baadaye tutamvaa, tutaenda naye kanisani. No, don't do that. Tumng'ang'anie Yesu mpaka dakika ya mwisho. Hata ikigharimu maisha, tuseme nitasimama na wewe mpaka kieleweke.